Kwa majina naitwa Munir Rajab, ni mkuu wa idara ya biashara Benki ya Amana. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wateja wetu na wasiokuwa wateja wetu katika wiki yetu ya huduma kwa wateja tunayotarajia itaanza tarehe 19 mwezi wa 11 mpaka tarehe 24 mwezi wa 11, ambayo ndio itakuwa siku ya kilele cha wiki yetu ya huduma kwa wateja. Katika wiki hii ya huduma kwa wateja na kwa majukumu ya idara ambayo tunafanyia kazi sisi, shughuli kubwa tunayofanya hasa ni shughuli ya kuwawezesha wateja wetu, na wateja tunawawezesha ni wateja wa makundi tofauti tofauti. Tunatoa huduma ya mikopo kwa wateja wetu wakubwa tunawaita corporate clients, wateja wadogo pamoja na wakati tunaita small and medium enterprises, na tuna mikopo pia tunaita small business financing. Hii ni mikopo kwa wafanyabiashara wadogo, lakini ni mikopo inayotolewa kwa mfanyabiashara mmoja mmoja, na ni mikopo ambayo ina range kutokea milioni 1 mpaka shilingi milioni 10. Nina faraja kubwa sana pia kutambulisha bidhaa yetu mpya ambayo tumeizindua na imeanza kwenye pilot stage kwenye matawi yetu ya Nyerere pamoja na tawi letu la Tanga. Bidhaa mpya ambayo hii ni mikopo kwa vikundi tunaita Solidarity Group Financing. Kikundi kimoja kinatakiwa kiwe na wanachama wasiozidi 25, na ni mikopo ambayo utaratibu wa kuitoa imerahisishwa sana ukilinganisha na aina nyingine za mikopo tunazotoa. Rai yangu ni kwa wateja wetu wa Dar es Salaam na wale walioko Tanga ambako ndo tunafanya pilot ya hii project kwa sasa hivi, ni kuwasihi wateja watembelee matawi kwa ajili ya kupata kwa kina taarifa kuhusu bidhaa hii pamoja na bidhaa nyingine za mikopo na bidhaa nyingine tunazozitoa sisi kama benki kwa ujumla. Mipango iliyopo ni kwamba timu ya management na watu wengine wa biashara watasambaa kwenye matawi yote wakati wote wa wiki ya huduma kwa wateja ili waweze kutoa ufafanuzi zaidi kuhusu aina zote za bidhaa za mikopo ambazo nimezieleza. Miaka 7 ya kukuhudumia katika njia sahihi pamoja.